Kwamba yeye ameokoka, wengine wote motoni. Ulokole mambo leo, ulokole baridi. Fala tuzaku anfusakum wa a'lamu biman ittaka. Inawezekana nimeelewa vibaya. Sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufru. Inawezekana nimeelewa vibaya. Uslubu tunaotumia sasa madai, tunadhani unaweza ukatufikisha katika lengo. Sayyid Sheikh Izzuddin kutoka nchini Kenya, karibu ufungue pazia la maudhui hii ya pili. Marhaban bik wa fataha Allahu laka kulla khairin wa ni'ma wa yassara laka Allahu bihadhihi almada allati wada'naha amama a'yuni nnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi pia tumshukuru alikuwa ni sababu ya kufanyika jambo kama hili, haswa hili la kongamano la kielimu la kutanabahishana, kuelimishana kwa wanaohitajika kuelimishwa, kukumbushana kwa anahitaji kukumbushwa. Mwenyezi Mungu ambarikie, na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu amtakabalie yeye na wanaomsaidia katika jambo kama hili. Ni uongo kwamba mtu mmoja aweza kulifanya jambo kama hili. Yawezekana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wataawanu, manake takeni kusaidiana. Kwa hiyo Mungu ataijazi kheri timu nzima inshallah ilofanya mambo kama haya, na wale waliokuja kushiriki pia na wao Mwenyezi Mungu awalipe ujira wao. Waliokuja kutoka masafarini Mwenyezi Mungu awarudishe salama salimini ghanimina insha Allahu Taala. Hapa mada iliyowekwa mbele yetu, na kwa bahati mbaya nimeachwa mimi ndo niifungue, sijui nitafungua ndivyo, mtanisamehe, lakini imekuwa uzuri nazungumza kama alivyozungumza mwenzangu Sheikh Othman Khamis kwamba uhodari wa kocha wa Mziwanda, sijui ni kocha timu gani, na kama ana timu Mungu ajalie ifungwe. Ametupanga sisi mwanzo ili wajua kumbadilisha asojua kucheza ni rahisi kuliko kumbadilisha ajuaye kucheza, huwa ni uzito. Ndugu zangu, suala lililozungumziwa hapa, huu mfumo wa da'wa ila Allah, kulingania kwa namna inavyokuwa hivi sasa au inaotumika hivi sasa, kweli inaleta tija kwa wanaolinganiwa? Uzuri kulingania, tumefundishwa namna ya kulingania, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia uslubi mfupi sana, akatuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Vitu viwili tu kulingania, siku zote kunahitajika vitu viwili, na kitu cha kwanza ni kimuhimu zaidi kuliko cha pili. Bil hikma, akili, busara, uelewaji, ufahamu. Huenda saa ingine wewe ukikosa namna ya kulingania ukapoteza zaidi kuliko kukurubisha. Bil hikma, kutumia hikma. Na hikma kama Mwenyezi Mungu alivyoisifu katika Qur'ani, waman utiya alhikmata waman uta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Na hikma wanavyoni wanavyotuelezea kwamba ni wad'u shay'i fi mahalihi. Inatofautiana nisbi baina hikma na elimu. Unaweza kuwa una elimu kwa huna hikma, lakini mara nyingi mwenye hikma ana elimu nauan ma na ni mbora zaidi. Na ndio kaona Waarabu wakaweka msemo wakasema, khudhil hikmata walau min afwahil Almajanin, hakusema chukua elimu kwa wakichaa, chukua hikma. Manake hata mkichaa aweza kuwa na hikma, na ina maana hata mwenye elimu aweza akakosa hikma. Ikawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia, inna minkum la munafirina, katika nyinyi kuna wengine wanawakimbiza watu katika dini. Sasa tukishakujua kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'idha, alafu aya tulosomewa hapa na Sheikh langu Sheikh Muharram ni kwamba tumetakiwa, umenisomea aya nimeisahau, aya gani ulioisoma? Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana au uswatun hasana. Kawaida huwezi kukiiga kitu ikiwa tayari wewe huna ahlia ya kuiga. Asokuwa na ahlia kuiga ni kuigiza, na unaweza kuwa wewe ni muigizaji ukaambiwa muigizaji bora, naweza kuwa wewe ni muigizaji ukaambiwa ameigiza lakini hajui namna ya kuigiza, hajapatia. Na ndio wengi katika tunaolingania hivi sasa kwa kumuigiza Mtume, kwa kuwa alikuwa ni mlinganizi, hatujajua namna ya kuigiza kwa sababu hatujamuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lilokuwa rahisi, Mwenyezi Mungu ametutaka sisi binadamu peke yetu tuigize. Hukusikia Mwenyezi Mungu akasema wanyama waigizane, kwa sababu Mungu kashawaumba na tabia ya kuigizana. Hakuna mnyama anayefundishwa. Hujaona kuku anafundishwa namna ya kulalia mayai kabisa, wala sijui jogoo likafundishwa namna sijui kumpanda mwenzake ni hivi, utafanya hivi, mwanzo utapeleka hivi. Washaumbwa ni maumbile yao. Wala paka kufundishwa kwamba wewe muhimu umtafute panya. Hata paka wa Ulaya hakuna kitu anachokitamani kama kumuona panya. Wale wanyama wote Mungu amewapa maumbile yake, khalas, yanaendelea vile vile. Viumbe ambao kwamba hawakuwa na maumbile mamoja, yani tabia moja, ni binadamu peke yake. Sasa tuwe na tabia gani? Tukaumbwa bila tabia. Tabia iwe gani? Tabia yetu tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Nini karatasi nyeupe? Sasa hii karatasi tuipige photocopy kitu gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiona mtu anakwambia mimi nina tabia siwezi kuiacha, muongo. Kwa sababu Mungu hajatuumba na tabia maalumu. Na ndio ukaona hata Waswahili wakasema mtoto unavomlea ndivyo anavo. Kisisi tunasema mtoto umliavo ndivyo akuavo. Hata mshairi mmoja alisema mkosa si mwana kwa ayatendayo, yani makosa si mtoto kwa ayafanyayo, bali ni wazazi na malezi yao. Makosa ni wale wazazi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika tumo bora, chumo bora analolichuma mtu, kasbu waladihi. Vipi utachuma chumo bora kupitia mtoto wako? Yani malezi ya mtoto wako. Yule mtoto anavolelewa ukamlea malezi yaliyokuwa bora. Leo wale wazazi waliokuwa ni wanavyuoni, waliokuwa wakilingania kwa njia mzuri, ile hali wanaoiona watoto wao nao wamesimama kwa kulea watu vizuri, kwa kuelimisha watu kwa njia nzuri, huwa wanafurahia sana. Wala aksu bil aks, na yule mzazi alomlea mtoto wake malezi yaliokuwa mazuri, lakini akamwona yule mtoto hana mwelekeo, huwa anasikitika sana. Kwa mfano, la ala sabili alhasri, manake wengine mtanisamehe siwajui wazazi wao. Mathalan hapa tuna sahibul maqam, ndo namjua mzazi wake. Tuna Sheikh Walidi ambao pia namjua mzazi wake. Bila shaka wazazi wao wako radhi kwa kuwaona wameshika kazi za wazazi wao, wanaendeleza, wanaelimisha jamii, wanaelimisha umma. Bila shaka unafurahi kwa sababu yale matunda ya malezi uliokuwa ukimlea yule mtoto wako unayaona yanaendelea. Hakuna kitu kinamuumiza mzazi amlee mtoto kwa tabia fulani, kwa mwendo fulani, kisha muone kinyume, hata mbaya.
Yule ambaye kwamba pengine ana mwelekeo mbaya, muimbaji, hatujamhukumu mbaya, lakini ana mwelekeo mbaya, anatamani na yeye amuone pengine mtoto wake naye anaimba vizuri kama yeye, anacheza vizuri kama yeye, hata kama linafanya mambo ya kipumbavu mbavu ya kukata kiuno, na yeye pia anapenda mtoto wake amuone anajifundisha kuanzia udogoni linakatakata kiuno. Yani ndio tabia hii, anafurahia yule mzazi anapomlea. Sasa mfano hunu na utaka vipi iwapo sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilea huu umma kwamba tulinganie kwa mfumo alokuja Mwenyezi Mungu, aloleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila. Na hapa tufahamu kinachostahiki kulinganiwa ni ila Allah. Tarika sijui nini, madhhabi sijui yote, eka chini mwanzo mwanzo, weka hili qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, lakini kwa njia gani? Ala basira, ana wa man ittaba'ani, ala basira, kuwa makini, kuwa mtulivu katika kulingania. Na ndipo pale wewe ukiwa umeshikamana, lazima watu wafuate hili nitakalo mimi, sio ila Allah ndio unawapa watu kazi. Ila Allah ni kubwa sana, ni pana kushinda hiyo tarika yako, kushinda hayo madhhabu yako, kushinda kitu chochote. Ila Allah kwanza ni Allah. Hizi tarika zote ni ila Allah, lakini saa ingine huenda wewe ukatumia uslubi ukamwonesha mtu mpangine mpaka mwanzo mwache mtu akukubali wewe kwa hiyo hali ulio kwamba wewe kwa kupitia hii tarika nitafika kwa ila Allah, lakini unamwanzia mtu anashangaa, kwani sisi tutakiwa kwa Mungu au tutakiwa kwa fulani? La, baadaye nimuelezee, mwambie kisha hii ni moja katika yenye kutusaidia kuweza kufika katika hiyo ila Allah. Kwa hiyo tukiufahamu huu mfano wa kuwa mzazi anasikitika, tuelewe kuwa mtume anasikitika zaidi kuona dai anatukana dai. Na hapa Sheikh Muharram ametumia lugha nzuri, tunatukana na musharaka. Lao ingekuwa kutukana ni upande mmoja ingekuwa sahali, lakini alipotumia tunatukanana, tunakufurishana, tunasaidiana, umeona hizi zote musharaka, maana pande hii iko na pande hii iko. Sasa hapa ndipo tatizo. Na mimi nasikitika sana kuona mtu wa tarika anarudisha tukano. Nasikitika sana kuona mtu wa tarika anakejeli. Nasikitika sana kuona mtu wa tarika anadharau. Nasikitika sana kuona mtu wa tarika anapeana mtu jina ambalo halistahiki. Maanake sisi tumefika tuhukumiana, waweza kumsikia mtu wa tarika kwambia asosoma maulidi hampendi mtume. Husu uslubi dawa. Wewe umechukua kusoma maulidi ni moja katika wasaili mahaba, sio kwamba imefaradhishwa kwamba bila ya kusoma maulidi hakuwezekani kumpenda mtume, la. Wala tofauti anaona wewe hampendi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la. Kwa sababu na wao pia wana mambo wanazungumza, wanasema nyinyi kweli mnasoma maulidi, alhamdulillah mnasoma sana maulidi, lakini hamumsomi sana mtume. Sisi hatusomi maulidi, lakini tunamsoma sana mtume. Hebu tujiulizeni, tuweni wa kweli katika mawaidha, katika madarasa, baina ya sisi tusoma maulidi na wasosoma maulidi, wengi wanahudhuria ni nani? Sijui huko kwenu Tanzania, lakini mimi nalisema wazi bila uoga. Ukenda madarasa yetu, mihadhara yetu ni machache. Kwanza angalia kama hapa Shinyanga utakuta alhamdulillah kumewekwa hili jambo, lakini mara nyingi kwenye maulidi hakuna mihadhara. Yaani yale maulidi yanatutosha sisi kwamba yale maulidi kupiga kaswida mwanzo mpaka mwisho ni muhadhara. Wenzetu utaona juzi tulikuwa Mwanza, tumepita mahala kuna uwanja mmoja, tukauliza hizi tenti za nini kumefungwa kama hizi? Tukasema Answari sijui watu kwa tutajia jina, wana mihadhara siku tatu hapa. Ushaona kuona mihadhara tu tarika siku tatu? Siku tatu. Subutu aje. Huu ndio kweli. Sisi tunaogopana kuambiana ukweli. Sasa Saa ingine sisi pia ni wachochezi. Sasa huku kutukana kungebakia ni upande mmoja, ingekuwa sahali, watu wangejua Waislamu si watu wa kutukana, kwa sababu wanasikia kina fulani tu wanatukana, kina fulani. Lakini sasa hivi asokuwa Muislamu ukimwambia silimu anakuuliza ninge Uislamu upande gani? Maanake anajua kuna timu mbili, moja rangi nyekundu, moja faqi'u launuha tasuru an-nadhirin. Umenifahamu? Sasa amekuwa ashindwa, hajui aingia rangi ya kukanyagwa kanyagwa au ya kubandikwa juu wa qubbatul khadra. Umenifahamu? Anaelewa, ameelewa. Pole ndugu yangu. Lakini lao ingekuwa masala ni kwamba sisi twatukanwa, lakini sisi hatujui kutukana, kwa sababu sisi tumeshika laisa almu'minu bitaani wala laani wala alfahishi wala albadhi. Lakini atutukanaye tutamtukana, atuvunjia heshima tutamvunjia heshima, yeye na wanavyoni wake. Haya hayakuweko, haya hatukuyasikia. Mimi nimeishi Hadhramuti takriban kwa mfululizo miaka 5 mwanzo, kisha kwenda kwenda jumla miaka 10. Sikuwahi siku moja, hata siku moja ndani ya Dar Mustafa kwenye maulidi ya kila Alhamisi, hata siku moja sikusikia mtu akasimama akazungumza sijui mawahabi kadhaa, mawahabi kadhaa, mawahabi kadhaa, kwa sababu sisi tuna shida mwanzo, taka tuelezwe. Kwani sisi hivi ndo malaika, nyoyo zetu safi? Hakuna katika sisi walogombana, hakuna katika sisi wanaochukiana, hakuna katika sisi wenye kibri, hakuna katika sisi wenye kuoneana kijicho, hakuna katika sisi. Ya nini tuwaeleze watu wako mbali na hawa walioko karibu, mwanzo tusieleze mapungufu yaliyoko kwetu? Sasa hii inasababishwa na hii radil fi'li, kwa sababu unajua mmoja katika fikra walioibuni ni kutupoteza sisi mwelekeo katika hadhara za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuelezwa Mtume, radi kwa fulani, badala azungumziwe Mtume, atajibiwa fulani. La, isitushughulishe. Sasa hii asibab kutukanana iko kote pande mbili, na lazima tuamue sisi mwanzo kuiacha. Kila mmoja aache kumtukana mwenzake, aache kumpa majina. We mwache mtu akuite, akikuita hujaitika, we una jina lako uliopewa na babako. Kiwa yeye amekuita jina lingine ni lake yeye hilo. Lakini sisi tunakuwa wakali. Kwa nini wametuita sisi makhurafi? Kwani wewe ni khurafi? Wewe umeitwa nani? Wewe umejiita sufi. Baki khalas, mwache akupe jina lingine. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamemtukana, wamemtukana, wamemtukana. Innama atakhawafu alaikum rajulun, ni mtu qara alqur'ana, mtu huyo alisoma Qur'ani vizuri sana, hodari, akisoma watu wote wanamtuza yeye, hodari, watu wote wanapenda na kuswali nyuma yake. Hata idha ru'iyat bahjatuhu alayhi, mpaka akaonekana yeye ndiyo Qur'ani. Manake Qur'ani kwa lugha ya kisasa Qur'anu ni yamshi, unaweza kuona ndiyo Qur'ani yeye. Na hapa napenda kutanabahisha ndugu zangu, haswa walioko kwenye mashindano ya Qur'ani, ni jambo zuri sana, lakini tahadhari isiwe wewe msomaji wa Qur'ani huna hata aya moja yatembea na wewe. Ni bora uwe aya moja yatembea katika matendo yako kuliko kuhifadhi msafu mzima na huna hata aya moja inayotembea na wewe, kwa sababu Qur'ani haikuletwa tushindane. Ni kitu kizuri kuhimizana, lakini kitabun anzalnahu ilaika liyadabbaru ayati. Mwenyezi Mungu asema hii Qur'ani tumeileta si kwa ajili ya mashindano, jambo zuri hatulipingi, lakini jambo ambalo kwamba latakiwa liyadabbaru ayati. Na natamani kuwe kuna mashindano kama haya, mashindano kuzingatia aya za Qur'ani. Huyu anakuja analeta mazingatio katika aya fulani, mazingatio katika sura fulani, mazingatio ya salam. Hey, tusome sauti tu siku zote, ya Allah ya Allah, baadaye tukitoka hapo hapo tunatoka. Lakini yule bwana naye akisoma anavuta sana, tunasengenya hapo hapo. Tena msomaji kasoma wala yaktab ba'dukum ba'dha, tunamsengenya hapo hapo. Sasa faida ya mashindano haya yana faida gani? Sasa sema Mtume swalla sallam, hata idha ru'iyat bahjatuhu alayhi wa kana ridan lilislami, Ilikuwa ni ngome kali kwa Uislamu, mashallah, kwa mihadhara hakose watu wakisikia anatoa muhadhara watu wote wanataka kumsikiliza yeye. Ehe, ghayyarahu ila ma sha Allah, kaenda kabadilisha. Sasa watu wote kashawateka, watu wote wanamfuata yeye, watu wote wanamsikiliza yeye. Ghayyarahu ila ma sha Allah, akaibadilisha kwa vile atakavyo yeye. Fansalakha minhu, akashopoka, akachunika. Salkh ni kumchuna yule mbuzi, kama ni kumtoa ngozi kuku. Sasa na Mwenyezi Mungu akasema msaidieni Kiswahili. Kuchopoka. Haya, kushopoka, sijui kindereko. Kindengereko. Hili neno kisema mpaka ujadidishe udhu. Fansalakha minhu wanabadhahu waraa dhahrihi, akaitupa nyuma, akawa hataki tena, anaangalia maslahi yake, angali tena maslahi ya dini. Ehe. Wasaa ala jarihi bisayf, akamwendea mwenzake na upanga. Waramahu bishirki, huyu mushriki bwana, usimwone hivyo, ukuburi huyu mtu anaabudu makaburi huyu, huyu afaa kuuawa huyu, afaa kulepuliwa huyu, afaa kutengwa huyu, huyu afai kupewa mke, huyu mke wake anazini naye, huyu hufai kumwita baba, huyu mali yake haramu, huyu mali yake ni halali kuchukuliwa, huyu ni murtadi. Subhanallah. Qala Hudhaifa asema, qultu ya Nabii Allah, ayyuhuma aula bishirki, almarmiyu am rami? Hapa kuna mmoja kaenda kaambiwa wewe mushriki, na kuna mmoja kamwambia mwenzake. Sasa kuna aliyeambiwa, kuna na aliyoambia. Yani kuna alotupiwa lile jambo, kuna na huyu mtupaji wa hili jambo. Ni yupi hapa mshiriki na kweli? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala bali rami, bali rami. Ona hatari. Yule ambaye kwamba yeye anamtoa mwenzake katika dini, huyo ndio yeye hayumo tena, kataja mara mbili. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi wa qala Ibn Kathir an isnadihi hadha isnadun jayyid wa hasanahu al-Haythami fi Majma' az-Zawaid wa sahahahu fulan. Nafikiri mmemfahamu fulani, maarufu huyu fulani ha? Haya. Sasa angalia hatari. Sasa tatizo si halibaki hapa, tatizo linabaki kwamba mimi na wewe tunapoambiwa haya na sisi tunarudisha. Tumekuwa kama timu za mpira, kanifunga home nitamfunga, kanifunga away nitamfunga home. Haitakiwi. Ngoja sikanishambulia, maulidi yaja watatutambua. Haya, si haitakiwi namna hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo nimalizie hichi kisa. Shekhe mmoja alikitoa darasa, sawa? Kaja mtu bwana katumwa. Unajua zingine alhamdulillah si hatujapata test. Kuna watu wanajaribiwa, kina Imam Shafi walijaribiwa kweli kweli. Imam Shafi alikuwa anatoa darasa, kaja mwanamke alfajiri. Shekhe gani wewe? Umelala na mimi, pesa hukuniachia, umetoka nduki, huko msikitini unatoa darasa. Qala Allah, qala Allah. Pesa zangu pia hujanipa. Kwenye darasa bwana. Subhan. Mungu asitufikishe kwenye mitihani hii. Akhi, kuna watu wamefanywa testi kweli kweli. Imam Shafi akainamisha kichwa. Uzuri hapo hapo kukatokea habari, nyumba ya ule mwanamke mzinzi kumeingia moto. Imam Shafi ndio wa kwanza kutoka msikitini kukimbilia kule nyumbani. Kenda kumbe kuna na watoto ndani, akawatoa watoto. Yule mwanamke baada ya Imam Shafi ashatoa watoto na wanafunzi wamemfuata, analia. Imamu akarudi zake msikitini, akakaa darasani kama kawaida. Wakaja wanafunzi. Walipokuja, yule mwanamke naye akawafuata nyuma. Akaja, shekhe, nisamehe bwana, mimi nilikuwa nimepewa pesa nikuvunjie heshima. Watu wakitaka hicho cheo chako, wenye vyeo sikizeni vizuri, muweni makini. Watu wakitaka hicho cheo chako, kina mmoja akimizia mate akaona huyu dawa ni kumwahi, ukaenda pale pale kichangani ukampiga bomu. Sasa kumejulikana kwamba ule mwanamke kanunuliwa. Sasa Imam Shafi, wale wanafunzi wakamwambia, ya Imam, mbona hukutuambia kwamba huyu mwanamke anakuzulia? Asema ningewaambia mungegawanyika makundi mawili. Wengine akasema shekhe anajitetea.
Wengine wangeniamini, wengine, lakini mimi pale pale lilipotokea neno kama hili nilisema wa ufawidhu amri, khalas, Mungu akaleta. Sasa huyu shekhe naye alikuwa akitoa darasa, mtoto akamtukana kweli kweli, yule shekhe akanyamaza. Jamaa akamwambia, shekhe, mbona humjibu? Akasema yeye kaeleza asili yake, na mimi nataka hamjui tu asili yangu. Mimi asili yangu sikufundishwa kutukana. Mimi asili yangu sikufundisha. Yeye kaonesha yeye asili yake, kalelewa na matusi, kaelelewa atukane watu, ndivyo wazazi wake walivyo. Unavotukana watu unaeleza wewe asili yako wewe na asili ya wazazi wako. Tahadhari, usione kutukana inabakia kwako wewe tu. Mara nyingi ni tafsiri wazazi wako walikuwa vipi. Wazazi wangu mimi walikuwa hajui kutukana. Sayyidina Ali alimwambia Sayyidina Al-Hasan, mataa hata nabaka sabab. Alipomwambia Sayyidina Al-Hasan, ya abi, humsikii huyo anakutukana? Akamwambia, mimi babangu alikuwa ni Muhammad, mamangu ni Khadija. Mataa hata anabaka sabab. Mimi hata sijui kutukana vipi. Unajua kuna watu hawajui, kuna watoto hawajui kutukana. Lakini subhanallah, kuna watoto wanakutukana hata ukaoshora maji ya Zamzamu ya kutahirishi. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu baba anatukana pale nyumbani. Mama akifanya, we mpumbavu, we mshenzi, we nini. Sasa huyu ataka wa shekhe ataendelea na upumbavu na ushenzi. Na kuna wazazi hawajui kutukanana. Wao kwao mtu akamwambia, mume wangu zamani naona leo umekosea, mume wangu, mke wangu zamani sijui, hawajui hata kuzungumza kwa lugha ya ukali hajui. Ndio huyu Sayyidina Ali amempata mama ni Khadija, amempata baba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi atajua kutukana? Kwa hiyo ndugu zangu, wasia wangu, tafadhalini tusijibu mashambulizi ya matusi. Jibu shambulizi la hoja, kama alivyosema Sheikh. Haikukatazwa kurekebishana, haikukatazwa kunasihiana, lakini hatujapewa ruhusa, hatuna kibali cha kujibu matusi. Sasa anayetusiwa akitusi, lini kutamalizika kutukanana? Tutaendelea hali namna hii, na athari mbaya yapatikana kwa ambao hawakusoma. Wanaona hii dini ni dini ya matusi, wasio Waislamu wanaona hii dini ya kutukanana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi, awahifadhi na wao. Kila ule mwenye ulimi mchafu Mwenyezi Mungu aubadilishe awe na ulimi mzuri. Qul li ibadi yaqulu allati, lengo na natija, inna shaitana khalas. Ukikosea kitu kidogo hatari. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.